Bana Steve tumemkuta na anafanya shopping kidogo kama unavyojua bana Steve bana uoga ni wa moto hapoi bana. Kama unavyojua Steve anabadilisha badilisha. Steve, hivi unavaa size namba ngapi?
Hii umri wa Haji Manara namba 6.
Namba 6.
Umri wa Haji Manara namba 6.
Okay.
Na
Kawaida mara ngapi wewe unafanya shopping kwa wiki, labda unafanya shopping?
Mimi Alofa hataki kufanya sana shopping kwa sababu bado malengo hayajatimia. Wapo wanaofanya shopping kwa kila mara. Sasa mimi kila siku shopping naitoa wapi? Napata wapi hicho kiasi cha kufanya shopping kila saa?
Familia kubwa, watoto wanahitaji kwenda shule.
Mimi na majukumu shekhe. Mimi watoto wanahitaji kwenda shule, kuna milo mitatu, kuna ndugu, kuna kujenzi, kuna magari, kuna kesho ya kesho kutwa usicheke, hondo hondo. Mimi sina chawa sasa.
Kwa hiyo
Mimi chawa tena niwe na chawa? Mimi namuogopa Mungu atazaa.
tukimuita Steve Nyerere tajiri Steve tunakuwa tunakosea.
Hamwezi kuwa mnakosea, mnaweza kuwa mnanitakia mema kuwa mimi tajiri wa baadaye. Maana neno uumbwa. Kwa hiyo hamwezi kusema kwamba mnasema kwamba eti Steve Nyerere tajiri, kumbe inawezekana, lakini kumbe nyie mmenitanguliza. Maana Mungu ana maono kwenye vichwa vyenu. Inawezekana nyie Mungu kawatanguliza kwamba kesho kutwa na mimi nitakuwa Bakhresa. Sasa mimi sioni kama la ajabu sana.
Okay.
Sioni kama la ajabu sana. Nyie mmetangulizwa na Mungu, kila mmoja, kila binadamu Mungu kampa nafasi yake kwenye kichwa.
Okay. Sawa. Familia inapata upendo vile kwa sababu tunaona baadhi ya watoto pia wako tofauti tofauti na mama zao na vitu vingine.
Mimi swala la familia yangu na watoto wangu haihusiani na media. Haya ni mambo ambayo ni ya kwangu mimi, nashughulika nayo mimi. Nikianza kuyapeleka kwenye media, kwanza na confuse watoto.
Okay.
Lakini na confuse mama zao. Lakini na confuse vile na mimi mwenyewe najiconfuse. Alafu mimi mkubwa mno. Mimi unapozungumza Steve Nyerere lazima uwe umejipanga, ni package. Ni mkubwa mno. Kwa hiyo mtu mkubwa yoyote mwenye nafasi kwenye nchi hatakiwi kuzungumza mambo ya familia yake hadharani.
Sawa sawa.
Utakuwa ni bogus. Mimi siwezi kuzungumza mambo ya familia yangu hadharani, niwe na makosa yangu, niwe haiwezi kuwa kwenye media. Hiyo ni mambo ya kifamily. Ni mambo ambayo tunatakiwa kwa sababu tuna wazazi na ndugu. Sasa tukianza kuzungumza hapa eti unanihoji eti oh bwana Steve, unajua familia yako inakula ina Kwa hiyo mimi nile familia zile. Hayo kuna mambo ya kunioji, sanaa yangu, mwelekeo wangu, dira yangu, lakini family, kwa sababu dakika ya mwisho sasa utanioji Steve, vipi bwana? Nasikia mke wako bwana afurahi tendo la ndoa. Mambo ya ndani hayo shekhe.
Steve, wakati mama ameteua viongozi kwa maana kwamba wakuu wa wilaya na kuliibuka na maneno mengi sana. Tulimwona Tabu Mtingita pale alipost kile clip akisema bana Steve unatuzungusha kwenye kampeni, lakini Steve imekuwaje umepigwa chini? Inakukata labda kuendelea kushughulika na hizi shughuli labda za kisiasa?
Kuwa karibu na Yesu sio kuliona pepo. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Kwanza niwaambie mama hajawahi kukosea. Waliochaguliwa ni wazuri, wataenda kumsaidia mama kazi na watafanya kazi kwenye weledi mkubwa. Niwashukuru Watanzania ambao wamesema kwamba bwana mama Steve, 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 kwa sababu inawezekana wanaona nafasi yangu ya kulitumikia taifa hili, lakini napo umri wangu bado haujakata tamaa, bado na nafasi kwenye chama changu. Lakini vile vile nataka kusema kwamba waliopewa dhamana na mama ni wasanii wenzetu. Ingekuwa hakuna wasanii mimi ningejisikia vibaya, lakini hapa kuna Chopa, hapa kuna Niki wa Pili, hapa kuna Joketi, hapa kuna Simalenga, hapa kuna waandishi wa habari wakina Gondwe hapa. Sasa mimi nakasirika nini?
Mwaipaya.
Wakina Mwaipaya, mimi nakasirika nini? Hao ndio Mungu kawatanguliza, ndio sifa ya vita. Mungu ndio kawatanguliza kwamba kafanyeni kazi. Sasa mimi nanuna nini? Nakasirika nini? Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba hawa waliopewa dhamana na mama ni watu sahihi, wakawatendea haki, wakatende haki katika wilaya zao, wakafanye kazi. Kuna mambo ya kusahihisha katika wilaya. Kwa mfano, kuna mambo ambayo, kwa mfano ni mambo ya afya kwenye wilaya, kuna mambo ya michezo kwenye wilaya, lakini kuna miundombinu, Kuna migogoro ya ardhi, kuna nini? Kwa mfano nimeona kwa mfano kwamba ilikuwepo miradi kwenye wizara ambayo ilikwama. Sasa kazi ya mkuu wa wilaya ni kwenda kutatua ile miradi ambayo imekwama ili iendelee kumpushi mama. Mimi naona mazuzu watu ambao wanaweza kusema kwamba hey, Nyerere kakasirika. Nakasirika nini mimi? Mimi wasanii wenzangu wamechaguliwa, mimi nakasirika nini? Nitakuwa Dodoki Zebedayo. Mimi nimefurahi wasanii wenzangu wamepata nafasi, maana kupata nafasi kwa msanii wenzangu ndio nimepata mie ili liende. Wao ni wawakilishi wetu, sisi kazi yetu ni kuwashauri tu wale na kuwapelekea message, ili hapana, ili ndio, ili linawezekana, twende na mama. Sijui umenielewa. Na ndio maana nilisema wengi walitarajia Steve Nyerere awepo. Na hili jambo sio kusali sana. Unaweza kuwa unasali sana lakini kumbe una dhambi zako. Sio kusali sana eti ndio ukawa mtiifu lazima muone Mungu. Sio kulala kanisani au msikitini kwamba wewe ndio unaijua ibada. Kuna muda unaweza ukafanya mambo makubwa lakini ukawa ovyo ovyo tu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba unapewa muda wa kujitathmini kwamba wewe nani, ulipo, unapo na unapotaka kwenda. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hili ni jambo zuri, tuisupport serikali ya mama. Na nimekataa jina la mama, nimesema rais. Hii jina ya mama, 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 mamako unaye nyumbani huko. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Hassan Suluhu. Tumsapotini vijana wote wajasiriamali. Leo naingia kwenye duka kama hili, namuona binti mdogo na vijana wadogo wajasiriamali. Wanatoka katika ile riziki ya kuomba na kuwa chawa. Wanajitegemea, wanapata riziki kwa njia yao. Sasa hii ni jambo zuri sana. Hata kama binti, kama kuna mwanaume anakunyanyasa, huwezi kunyanyaswa kama una kipato chako. Hata kama brother man, kama kuna mtu anakunyanyasa, huwezi kunyanyaswa kwa sababu una kipato chako. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri sana na lazima tusapotiane. Mimi leo watu watashangaa nakuja hapa. Kwa nini nakuja kusapoti mtu anayeonyesha na kujiongeza kwenye life?
Leo Baba Levo amefanya press akazungumza namna ambavyo Haji Manara anakuwa anazungumza na waandishi wa habari. Na Haji Manara rafiki yako wa karibu, labda pengine unaweza kumshauri kuhusiana na ile ambalo mara nyingi amekuwa akilifanya. Anadai Baba Levo amedai kwamba Haji Manara amekuwa akiwafokea waandishi wa habari. Unamshauri nini Haji Manara?
Haji ni professional. Uprofessional wake ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kutafakari, hajakurupuka inawezekana. Na inawezekana anaweza kukurupuka, ni binadamu. Binadamu ana hisia, binadamu ana mapungufu, hakuna aliyezaliwa akawa yuko straight hivi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tusianze kuhukumu tu kabla hatujajua nini. Alafu tusitakie mambo mengine haya hayatakiwi kudandia treni. Unajua sifa moja ya kudandia treni, unaweza ukafika sehemu ukapata ajali. Mtu hapo ukakosa msaada wa mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo anasema tusidandie treni alafu baadaye ukaja kukwama ukakosa msaada wa kukusaidia. Moja ya vitu ambavyo tunatakia Haji mwenyewe na mamlaka husika watakaa, watazungumza, litatolewa tamko. Kama limetolewa tamko la kwanza, kuna tamko la pili litatolewa la Haji.
Okay.
Haji hajasema, watu wanamsemea. Tusiwe na tabia ya kuanza kuchapana viboko. Sisi umri wetu mdogo mno, vijana.
Okay.
Umri wa vijana ni kuteteana tu. Na tukishazingirana hivi kwamba hata anapokosea kijana mwenzako, mimi niwe na nafasi ya kukwambia wewe hii unakosea.
Okay.
Yanga wajipange kwa ushangiliaji tu.
Steve, kumeibuka pia, nimeona baadhi ya clip ambazo pia zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Wemasepetu akizungumza, inavyoonekana kama hawana uelewano mzuri na Irene Uwoya. Tatizo ni nini?
Hilo sasa nawafungia kuambia hivi, msipotoshwe na jamii, msipotoshwe na maneno. Mi nduguyo wa Wema, nduguyo wa Irene,
Wote ni ndugu zako.
wanawachanganya tu kwenye mitandao wale ndugu.
Mbona hakuwepo sasa kwenye shughuli ya mtoto wake Irene Uwoya, Wema?
Kwani wewe una dharura? Wewe kila sehemu upo, mbona wewe peponi haupo?
Pekee mechi ya Simba na Yanga una lipi la kuongea? Yeye Manara ameongea kwake mengi sana, mnafungwa tatu na vitu vingine.
Mechi ya Simba na Yanga ni sawa sawa umkute ng'ombe ana mimba alafu eti ukose kumkamua maziwa. Hiyo jambo la ajabu sana. Mimi nataka kuambia Yanga ni timu ambayo haitabiriki.
Okay.
Yanga ni kama kichaa anayefuga rasta ukaamini kichaa kumbe bondia huyo. Kwa hiyo mimi nataka kusema timu ya Young Africans, timu ya wananchi, inaenda kuonyesha maajabu.
Okay.
Inaenda kuonyesha maajabu.
Inaenda kuonyesha maajabu.
Maajabu kesho.
Sio kila shamba la miwa ukajua miwa bangi hiyo. Kwa vile nasema Yanga inaenda kufanya vizuri na tumejipanga. Tumejipanga Yanga. Sisi sio chumba kimoja na sebule, sisi tunapita koridoni. Yanga tumejipanga, tuko vizuri na tuna kila sababu za kushinda kesho kutwa. Kila sababu za kushinda. Sisi Yanga hatukurupuki. Unajua sifa ya kwenda jando lazima utayarishwe kwanza.
Maandalizi.
Sisi tumeenda jando, tumetayarishwa. Kwa hiyo tunajiamini.
Saikolojia yenu yuko vizuri.
Saikolojia yetu yani it is not reachable. I'm fine, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nasema
Steve.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.